Kutoka Cairo nchini Misri mpaka Accra Ghana, mpaka kuingia viunga vya Nairobi nchini Kenya, Malawi, Rwanda, Tanzania. Dola haikamatiki, kila kona kuna upungufu wa dola. Benki kuu nyingi za Afrika zimeendelea kuumiza kichwa. Nini suluhu ya changamoto ya dola? Changamoto hii imesababisha mbolea zimepanda bei, mafuta yamepanda bei, madawa yamepanda bei, lakini pia mikopo. Sehemu kubwa ya mikopo ya Afrika iko katika dola. Mikopo riba yake inaendelea kupanda bei. Wachumi na mashirika ya maendeleo kama IMF wameendelea kusisitiza kwamba suluhu ya tatizo la dola ni kuachilia sarafu za nchi za Afrika au na nchi nyingine ambazo zinakumbwa na tatizo hili, kwamba sarafu hizi ziachiliwe ziendane na upepo wa soko, kwamba kama soko linataka shilingi ishuke, basi benki kuu za nchi hizi ruhusu shilingi ishuke mpaka pale itakapogota. Hii ni suluhu au ni sumu? Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K. Leo tunaangalia kuhusu dola. Karibu. Tanzania kwa mara ya kwanza ilitangaza juu ya upungufu wa dola mnamo Mei 31 mwaka 2023.
Duniani. Aidha, nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi yetu Tanzania na kwingineko duniani zimekabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipia uagizaji wa mafuta hayo. Changamoto hizi kama nilivyoeleza zimeikabili pia nchi yetu na kutoa viashiria vya tishio la upatikanaji wa mafuta nchini pamoja na kupanda kwa bei.
Lakini kuanzia hapo tumeanza kuona makampuni ya mafuta yakijitokeza, tumeanza kuona wenye viwanda wakijitokeza wakilalamika kuhusu dola. Moja ya dalili kwamba kulikuwa kuna ukata mkubwa wa dola au upungufu mkubwa wa dola ni pale ambapo katika soko la mabenki yakiuziana, soko hili lilikauka kabisa. Kuanzia Januari tunaona mabenki yamekuwa yakisuasua, hakuna hela za kuuza. Lakini mpaka ilivyofika August, miezi mitatu toka serikali itangaze kuhusu upungufu wa dola, tunaona biashara ikakata kabisa. Yaani mabenki yakawa hayauziani wala kununua sarafu. Ni benki kuu pekee alikuwa anaiuza na kununua, alikuwa anauza sarafu za fedha za kigeni kwenye masoko haya. Kwa hiyo tunaanza kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, benki kuu pekee ndo anauza. Na ukiangalia benki kuu alipandisha kuanzia dola 73,000 mpaka kufika dola 150 milioni. Kwa ujumla kutoka mwezi wa 8 mpaka wa 10 tunaona benki kuu anauza zaidi ya dola milioni 300, milioni 306 katika soko hili. Lakini bado mambo yakabakia kuwa magumu. Mwishoni wa mwaka, kutokana na watalii kuja, tunaona kidogo benki zinaanza kuuziana, lakini kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dalili ya kwanza kwamba kuna ukata mkubwa na upungufu wa dola. Lakini kingine ambacho kilitokea, Nigeria ilitokea, Kenya ilitokea, nchi nyingi sana zilitokea, ni kuzuka kwa soko jeusi, black market. Kwamba watu wanatoa fedha kwenye mfumo rasmi na kuuza kwenye mfumo ambao sio rasmi.
Sasa hivi kuna shida ya dola kwenye nchi yetu, na ni shida kubwa sana, ni shida kubwa sana ambayo inatukosti. Lakini kibaya zaidi, tunapoteza pia mapato. Uhalisia wa watu wanaobadilisha hela sasa hivi wamerudi kwenye black market, ambapo wanabadilisha kati ya shilingi 2800 mpaka saa nyingine 3000. Sasa kwa sababu sisi tumeng'ang'ania ile rate ya benki, na benki pia wanashindwa kuzipata hizo dola kwa sababu watu wanajua kuna black market. Serikali ichukue hatua za madhubuti za haraka.
Kwa kawaida mabenki yanatolea fedha za kuuza fedha za kigeni kutoka kwa wateja wake. Kwamba mteja unapoweka fedha za kigeni kwenye benki yako ukazibadilisha kwenda kwa shilingi, benki inapata hela ambayo inaweza kuizungusha kwenye mzunguko. Lakini kutokana na hali mbaya iliyokuwepo, watu wengi wakawa hawaziuzi zile fedha zao. Ndipo hapo ulikuwa unasikia benki kuu anaelezea kwamba watu wameshikilia fedha. Ni kwa sababu ya ile hofu kwamba dola hakuna. Kwa hiyo kila mtu anazikumbatia dola zake. Lakini kingine kilichotokea sasa, hii black market inakuja Pale ambapo watu wanapoona bei katika mabenki iko chini kwa kulinganisha na bei ya huko mtaani.
Jua hili swala la dola, matransporter kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu hakuna transporter atakayesafiri alafu alipwe kichochoroni, lazima hela zipite benki na analipwa kwa dola, zinapita benki. Changamoto tulionayo ni kwa wenzetu wa serikalini, mmeweka cap kwenye benki. Benki haiwezi kukuchenjia dola zaidi ya 2500, 2550, lakini mtaani dola zimejaa kwa sababu wanabadilisha kwa dola 2700, 2800. Sasa tutoke hapa, serikali ije na ukweli kuhusu hili. Dola mtaani zipo, watu wanauza goldi, watu wanauza Tanzania, dola zipo, lakini dola hazibaki benki kwa sababu rate of exchange ya benki ni ndogo ukikompea na kinachobadilishwa mtaani, na huo ndio ukweli.
Kwa hiyo tunaona kwamba black market zikazuka na magazeti wakaripoti, vyombo vya habari vikaripoti, wabunge wakahoji kwamba kuna soko jeusi linaendelea. Lakini ni nini hasa kimepelekea upungufu wa dola Afrika? Ni nini hasa kimepelekea upungufu wa dola Tanzania? Kuna sababu tatu. Sababu ya kwanza ambayo tunaiona ni ile mizania ya kuuza na kununua nje, kwamba kama Tanzania inataka kununua mafuta Oman, Dubai na kadhalika, inabidi iuze dhahabu yake, iuze korosho zake, iuze karafuu yake nje. Sasa ile hela inayoipata ndipo hapo nayo inatumika kununua bidhaa zingine nje. Hivyo ndo namna ambavyo nchi zinapata fedha za kigeni za nchi nyingine. Tunaona ukiangalia kwa mfano toka mwaka 2021. Mwaka 2021 ukiangalia bidhaa ambazo Tanzania iliuza nje ukilinganisha na bidhaa ambazo ilinunua nje, kulikuwa kuna utofauti wa kama dola bilioni 2.3. Na kisi kwamba bidhaa zilizonunuliwa nje zilizidi kwa dola bilioni 2.3. Maanake hii dola bilioni 2.3 ilikuwa inatafutwa sehemu nyingine. Lakini ukiangalia mwaka 2022 na kesi hii iliongezeka na kuwa dola bilioni 5.3. Maanake Tanzania ilikuwa inabidi itafute dola bilioni 5.3 sehemu nyingine, tofauti na kuuza bidhaa zake ili iweze kugharimu mahitaji mbalimbali ambayo inaagiza kutoka nje. Na tukumbuke mahitaji ambayo tunaagiza ni ya muhimu. Hapo tunazungumzia mafuta, tunazungumzia chuma, tunazungumzia mbolea, tunazungumzia plastiki, madawa na vitu vingine, magari na kadhalika. Kwa mwaka 2023 kidogo kukapungua, ambapo nakisi ilikuwa ni dola bilioni 2.8. Kwa hiyo mwaka 2022 tatizo lilianzia hapo kwamba tunauza kwa bei au tunauza kidogo, lakini tunanunua kwa bei ya juu zaidi. Na nini kilisababisha hii? Ni pale ambapo Urusi ilipozuia kuweka mafuta yake kwenye soko la dunia. Tunaona mafuta yakaanza kupanda. Mafuta yalivyopanda yakasababisha na bidhaa zingine pia zikapanda, hasa kutokana na mlolongo mzima wa usafirishaji. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, na shida ikaanza kuanzia hapo taratibu. Lakini kuna njia nyingine ambazo nchi inapata fedha za kigeni. Mikopo. Mikopo pia nchi inaweza kupata fedha za kigeni kwa mikopo, lakini uwekezaji pia. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilitokea, sera za Marekani. Marekani ndio ambao dola ambao tunaitumia ni dola ya Marekani, ni fedha ya Marekani. Sasa kilichotokea kutokana na COVID, kwamba wakati wa COVID nchi nyingi zilijifungia ikiwemo Marekani. Sasa wakati ule Marekani ilikuwa inatumia sana, tuliona walikuwa wanatoa zile cash package, wanawapa watu wao fedha. Sasa ikatokea kwamba uchumi wa Marekani ukawa na hela zilizopitiliza. Hii ikasababisha mfumuko wa bei kupanda ndani ya Marekani. Sasa kitu ambacho Benki Kuu ya Marekani ilifanya kwa mwaka 2023, ikaanza kuongeza riba yake. Sasa Benki Kuu, ukishasikia Benki Kuu inaongeza riba kwa Tanzania au kokote, Benki Kuu ikiongeza riba maana yake inasema hivi, fedha zilizopo kwenye mzunguko inaweka kwamba ni kwamba inasema ninaweka dau la juu kwenye fedha ambazo ziko kwenye mzunguko. Kama una fedha zilete Benki Kuu, nitakupa faida ya juu zaidi. Kwa hiyo Marekani alivyoongeza riba, tunaona watu waliokuwa wanaleta mitaji kwa kupitia mikopo na kadhalika, mabenki makubwa, mabroka wakubwa, wakabadilisha upepo, wakarudisha mitaji yao Marekani. Sasa mlolongo huu unaweza usiuone kwa mara moja, lakini ndivyo unavyotokea. Kwa hiyo mitaji ikaanza kurudi ndani ya Marekani. Na mitaji kwa nini inarudi? Kwa kawaida mabenki makubwa, mabroka wakubwa wa fedha, mawakala wakubwa wa fedha wanakuja kuwekeza kwenye haya masoko yanayochipukia, yani Afrika na kadhalika, Afrika, Asia na kadhalika, wanakuja kuwekeza kwa sababu ya riba kubwa.
Na masoko haya yana riba kubwa kwa sababu ya risk au hatari ya kupoteza huo mtaji, kwamba kuna uwezekano wa kupoteza. Kwa hiyo mara nyingi riba inakuwa kubwa. Sasa kama ikitokea Marekani ambaye kule una uhakika kwamba mtaji wako utaupata, ameweka riba ambayo iko juu, ni dhahiri kwamba watu watakimbiza mitaji yao. Kwanza kuona mitaji inarudi Marekani. Na hapa tunazungumzia zile njia nyingine sasa za kupata dola. Hapa tunazungumzia mikopo, na hapa tunazungumzia mikopo ya serikali, lakini pia mikopo ya mabenki na watu binafsi. Hapo unazungumzia uwekezaji. Kwa kama uwekezaji wa Marekani unalipa, maana yake wawekezaji watavuta miguu kuwekeza huku. Pia hiyo ikawa ni njia nyingine iliyosababisha dola kupotea. Nilikuelezea mwanzo kwamba benki sehemu kubwa inapata fedha za kigeni kutoka kwa wateja wake. Kwa hiyo tukaanza kuona wateja wa mabenki hawazitoi zile dola zao, na kama wakizitoa wanazitoa kwa namna nyingine. Sasa hapa ndipo ikaja ukosoaji kutoka kwa mashirika kama IMF, mashirika kama Benki ya Dunia. Mashirika haya nadharia walioisema ni kwamba benki zetu, benki ya Kenya, benki ya Tanzania, kwamba rate au ile kiwango ambacho kipo katika mabenki ni juu sana kuliko uhalisia. Ndio maana hizi dola ambazo ziko mtaani haziji. Kwa hiyo tukaona kwamba benki ikaanza kuchukua baadhi ya taratibu, ikaanza kuchukua hatua mbalimbali kurekebisha hii hali. Hatua za kwanza ambazo benki ilichukua, wakasema kwamba wanaanza kununua gold katika kulinda ule uwezo wa nchi. Unafahamu gold ni moja ya bidhaa ambayo haishuki thamani. Lakini wakabadilisha sera za fedha. Sasa wakaruhusu kwa mfano leseni kwa watu wanaobadilisha fedha. Sasa hivi mahoteli wanaweza kupata hiyo leseni kwa gharama nafuu, lakini wakaweka madaraja mbalimbali ABC kwamba kuweka urahisi wa watu kupata hizi leseni. Lakini kingine wakazuia kwamba kama unaagiza bidhaa kwa ajili ya mtu ambaye yuko nje, tuna bandari ambayo tunaagiza mizigo kwa ajili ya Zambia, Malawi, Zimbabwe na kadhalika. Kwa kama unaagiza mizigo wakaweka kwamba wakadhibiti kwamba wazuie usitumie fedha au dola zilizopo ndani. Lakini pia tukaona ukame kwamba ukifika kwenye benki utapewa kiwango fulani tu cha dola. Kwa hizi ni hatua ambazo tulioanza kuona benki inachukua. Sasa hatua hizi zimeendelea kusaidia hali kurudi kawaida. Lakini ukweli tofauti na nchi nyingine, Tanzania bado tuna upekee kidogo kwenye swala la dola. Tanzania ndo nchi ambayo inatimiza, kuna miradi mikubwa ambayo tunatimiza ambayo inahitaji dola nyingi, hasa mradi wa Stiegler's Gorge na mradi wa SGR.
Angalieni miradi tunayotekeleza kama taifa. Hakuna nchi hapa kwenye SADC inatekeleza miradi mikubwa kwa mara moja kama Tanzania, wala hakuna nchi Afrika Mashariki, wala hakuna nchi Afrika Mashariki inatekeleza miradi mikubwa kama Tanzania. Sasa niambieni, tumeuza mazao kwenye dhahabu, tukauza kwenye kilimo, tukauza na baadhi ya wafanyabiashara moja moja, and then hizo ndo zilizoleta inflow ya dola. And then angalieni materials zinazoingizwa kwa ajili ya kujenga reli, kujenga Busisi, kujenga vituo vya afya kila kata. Angalieni hivyo vile vitu ambavyo vinatumika kwenye miradi vilivyotoka nje vyote havijanunuliwa kwa shilingi. Mheshimiwa Spika, lazima pawe na imbalance kwenye hiyo.
Mashirika kama IMF ambayo wamekuwa wakisaidia ya kuwezesha Tanzania na nchi nyingine kutoka kwenye huo mkwamo, yamekuwa kishauri nchi hizi kuruhusu shilingi zake au sarafu zake ziendane na soko, kwamba soko likishusha shilingi basi nchi hizi ziruhusu au benki kuu za nchi hizi zisiingilie. Sasa tunaona mwenendo wa shilingi kwa Tanzania kwamba shilingi imeendelea kushuka, lakini imeendelea kushuka hapo hapo tunaona kwamba benki kuu wamekuwa bado wakiendelea kuweka dola au wakiingiza dola katika soko. Sasa wamekuwa wakikosolewa na IMF kwamba wapunguze hicho, na nadharia ambayo IMF wanaitumia ni kwamba kama kwa sasa dola ina uhitaji mkubwa, lakini nadharia wanaitumia kwamba ikipanda shilingi ikiendelea kushuka itafika mahali ambapo kutakuwa kuna msawazo, na basi dola na shilingi zitakuwa zinapatikana kama kawaida ilivyokuwa inapatikana. Nadharia hii imekuwa ni nadharia ambayo IMF imekuwa ikisukuma sehemu mbalimbali. Tumeona kwa mfano India walikuwa na mkwamo ambapo IMF wanasema kwamba India, benki ya India inaingilia soko, India inasema sijaingilia kwa kiasi hicho. Tumeona kwa mfano Ethiopia wameshindwana kwenye kutoa mkopo kutokana na swala la sarafu yake. Sasa huu ni ushauri. Mara ya kwanza nilikuambia tuzungumzie kama ni sumu au ni ushauri. Sasa huu ni ushauri ambao unatokana na nadharia za soko. Nadharia za soko ambao tumeyazoea soko huria. Kwamba soko huria unasema kuna mkono usioonekana wa soko. Soko linaamua liende wapi, nini kipande, nini kishuke. Sasa katika dunia ambayo iko sawa au katika dunia ambayo iko kamilifu, nadharia ya soko ni kweli inafanya kazi. Lakini kuna mambo ambayo hayatafanya kazi. Kwa mfano, kwa muda sasa tunaona katika dunia production, uzalishaji wa dunia kwa ujumla wake umekuwa ukishuka. Lakini pia tunachoona kingine ni kwamba mifumo ya masoko ya fedha yamebadilika. Kwa sasa hivi kompyuta mahali fulani inaweza ikaamua dola ipande ishuke. Just mifumo ya kompyuta tunaweza kuamua hivyo. Kwa hiyo masoko yamebadilika kiasi kwamba hata ile mantiki ya kwanza kwamba vitu vitapanda, kwamba shilingi au dola itapanda kwa sababu inahitajika zaidi kwenye kununua na kuuza, pia nao bado inaulizwa maswali. Kwa hiyo wazo la kusema kwamba shilingi iachiliwe tu ni wazo au ni nadharia ambayo hakuna namna, nchi zitabidi zitimize kwa sababu ya IMF. Lakini tunaona kwa mfano kama Tanzania bado Benki Kuu anaweka hela nyingi kwenye mzunguko. Na kwa nini anaweka? Kwa sababu ya shida ya nadharia hii. Kwa hiyo ukiruhusu kwa mfano useme kwamba uangalie jinsi masoko yanavyoenda, na masoko hayako katika ukamilifu ambako kwenye nadharia ya vitabu, itafika mahali inawezekana shilingi ikashuka kupita kiasi na ikawa crisis au ikawa ni mkwamo. Na unajua kwamba shilingi inaposhuka kinacholetwa ni unasema kwamba kuna kitu wanaita imported inflation, kwamba mfumuko wa bei unaingizwa kutoka nje, kwamba watu wananunua ili kupata madawa ambayo tunanunua au mbolea, inabidi ubadilishe shilingi ambayo iko chini sana kupata dola. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta nchi sehemu unakuta bidhaa na huduma mbalimbali zinapanda kama mafuta na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana ni crisis. Kwa hiyo ushauri wa IMF ni wa kufuata nusu nusu, sio wa kufuata kwa ukamilifu wake. Lakini hili ni jambo ambalo watunga sera nadhani pia wanaliangalia. Lakini je, kuna uamuzi wa kufuata au kutokufuata? Wakati mwingine hauna uamuzi, na hauna uamuzi kwa sababu ya hali iliyopo. Mara nyingi kwa nchi zetu, kutokana na mkwamo wa mikopo, kwamba mikopo mikubwa, mikopo ni mikubwa. Kwa mfano Tanzania mkopo wetu umefika trilioni 93, na sehemu kubwa mkopo huu upo katika dola. Sasa ukiangalia ile mikopo jinsi inavyokuelemea, mabwana wakubwa wakisema nenda huku, unakuwa wakati mwingine hauna namna. Na ndio maana kwenye kama juzi tumemsikia rais alichozungumzia kwamba kutengeneza uwezo wa ndani.
Lazima wote twende tukafanye kazi. Hii ni fahari ya nchi yetu. Hii ni wanasema ni national security. Tunajenga heshima ya nchi yetu, na heshima ya nchi yetu ndiyo usalama wetu. Tukifika hapo, tukisimama vizuri, hawa wanaotupa vicondition tete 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 watatutizama jicho jingine. Sasa lakini Tanzania wanajitahidi, lakini ukienda na hili wanajiuliza mara tatu kuja kukwambia kitu.
Kumalizia mtazamo huu wa pili, nitamalizia kwa nadharia hizi mbili kwamba upungufu na uhaba. Upungufu wa dola duniani utaendelea kuwepo, na utaendelea kuwepo kwa sababu ya mambo yanayoendelea katika dunia, geopolitics, nchi zinavyovutana, lakini pia namna Marekani anavyoendelea kuamua kutumia shilingi yake. Kwa hiyo upungufu utaendelea kuwepo, na napozungumzia upungufu namaanisha kwamba dola itaendelea kupatikana kwa ghali, hasa kwa nchi ambazo zinahitaji dola. Lakini uhaba, kwa mfano kwa nchi yetu, uhaba utapungua na utaisha kabisa. Sasa nchi kama Tanzania inawezaje kujikinga? Kwa watunga sera, nadhani ni muhimu kuangalia mchezo wa dola kama marathon na sio sprint au sio mbio za urefu mfupi.
Kama nchi, kama tunataka tusijikute kwenye mkwamo, ni muhimu kubadilisha namna tunavyoangalia swala la dola. Bidhaa gani ambazo tunaagiza kwa wingi nje? Kama tunaweza kuzitengeneza ndani, basi tutengeneze. Lakini nitaanza na bidhaa moja ambayo tunaagiza kwa ukubwa, mafuta. Ukiangalia kwa miaka kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi, mafuta ndio bidhaa ambayo tumeagiza kwa kiwango kikubwa. Je, tuna suluhu ya pembeni tofauti na mafuta? Tunayo. Tuna gesi, kwa nini tusiitumie kama ipasavyo? Mara nyingi mjadala kuhusu kutumia gesi umekuwa ukifanyika, lakini kwenye maongezi. Tunasema tunaongeza vituo, tunasema tunafungua hiki, tunafungua hiki, lakini haufanyiki kwa kiwango kile. Nadhani hili ni jambo ambalo linatakiwa kufanyika kwa uharaka, kuweza kutumia gesi iliyopo. Lakini kuna kingine, utalii. Utalii ukiangalia toka mwaka 2022, mwaka 2023 mpaka sasa hivi, hata ile tunavyoona recovery, tunavyoona mrejesho unaonekana ni kutokana na utalii kuweza kuleta dola za hapa na pale. Sasa Tanzania tuna nafasi nzuri ya utalii, lakini hatujaweza kujitangaza. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuitangaza Tanzania na utalii wake katika namna ya kutangaza, kuangalia kwenye masoko ambayo hayajafikiwa. Tumeona tumeanza kufanya kwenye kama China, tunajaribu kufika, lakini pia muundo wa namna tunavyotangaza tunaweza kufikia zaidi, labda kufanya utalii wetu uambatanishwe na maisha, muundo wa maisha, lifestyle. Siku hizi vitu ambavyo vina trend, watu wakiwaza harusi wanawaza Bali, wakiwaza vacation wanawaza Seychelles. Sasa watu wa huko nje wakiwaza kutoka kuja Tanzania wanawaza nini? Kwa sasa ni safari, lakini inaweza kwenda mbali zaidi. Kingine ni dhahabu. Dhahabu imekuwa ikisaidia nchi katika kuwezesha kuwa na mapato mengi ya fedha za kigeni. Na toka mwaka 2019 baada ya nchi kufanya mageuzi hasa kwenye masoko ya dhahabu na namna dhahabu inavyouzwa, tuliona kwamba dhahabu imeweza kuwa na mchango mkubwa. Lakini taarifa za mwaka 2023 zinaonyesha kwamba uzalishaji wa dhahabu, production ya dhahabu imeshuka kwa kiwango kifulani. Inawezekana ni uzalishaji ulishuka, lakini pia kuna uwezekano kwamba tumerudi kwenye hali ile ya mwanzo, tunaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia eneo la dhahabu kwamba kwa sababu ya unyeti wake na umuhimu wake. Na Tanzania sasa hivi kuna soko jipya au kuna madini mapya ambayo yanaibukia, madini ya kimkakati, critical minerals. Hii ni eneo ambalo kama tukiwekeza na kuhakikisha kwamba makosa ambayo tuliyafanya kwenye uwekezaji wa madini hayafanyiki, basi inawezekana ikatuweka kwenye nafasi nzuri sana. Kwa sasa macho na masikio yote yatakuwepo Dodoma kufuatilia bajeti inayoendelea, hasa bajeti kuu ya serikali. Katika bajeti hii, serikali imesema kwamba inakuja na mkakati wa kukabiliana na swala la dola. Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K.